Kumwoa Sharifa Ramadhani kwa mahari ambayo tuliokubaliana kwa ridhaa yake, kwa hazina ya wazazi wake.
Ndugu Mlimi Juma,
Naam.
Nimekuozesha Sharifa Ramadhani kwa ridhaa yake, kwa hiari yako na kwa mahari tuliyokubaliana leo hapa.
Naam, nimekubali kumwoa Sharifa Ramadhani kwa ridhaa yake, kwa idhini ya wazazi wake, kwa mahari.
Majina naitwa Mlimi Juma Musa Badu. Leo ni siku katika siku za binadamu wote, siku tatu. Ana sherehe ya kwanza kuzaliwa, ya pili kuoa, ya tatu kufariki. Kwa hiyo katika mimi nimetimiza siku yangu ya kwanza ya kuzaliwa. Leo natimiza siku yangu ya pili ya kuoa. Sisi katika dini yetu ya Kiislamu imetuambia tuficheni uchumba, tutangaze ndoa. Na ndio maana leo muona tunakutana wote kwa sababu ya hii ndoa ambayo iko mbele yangu. Na iko sio mbele yangu, mbele ya watu wengi walioweza kutamani kuja kuona namna gani na mimi leo nakuwa mume wa mtu wa halali. Na niseme tu katika ujana wangu na kuzaliwa kwangu, mke wa kwanza ambaye nimefunga naye ndoa ya halali hata kwa Mwenyezi Mungu ni Sharifa Ramadhani. Kwa hiyo ni siku ambayo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na ni siku ambayo ni furaha sana kwangu kwa sababu ni siku adimu na ni siku ambayo haiwezi kujirudia wala haiwezi kutokea tena. Hata kama ninaruhusiwa kuoa, sio sababu naruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya wanne, lakini wa kwanza ni yeye.
Pengine ni tukio gani ambalo pengine limekushangaza kwenye sherehe hii ya ndoa yako na hukutegemea sana kuliona?
Tukio ambalo nime get kwanza, ninawashukuru sana familia yangu. Familia yangu ni karibu asilimia kubwa wengi ni warokole. Asilimia kubwa wameokoka, wengi warokole, lakini ni namna gani walivyo ni help kwenye sherehe yangu. Na pia sehemu kubwa ambayo imenipa faraja kubwa ni wale ambao kwa kipindi kirefu waliniamini wakanipa uongozi, na kipindi chote nikaendelea kuwa nao, lakini sherehe yangu wamebeba kwa sehemu kubwa sana. Na pia marafiki, watu wangu wa karibu wamekuwa ni watu ambao wamebeba sherehe yangu kwa karibu, akiwepo kina Ticha Makali na wengineo, wengi wao ambao hawajajitokeza, lakini wengi wao wamenibeba kwa sapoti kubwa sana ambayo sikuweza kuitegemea kama kwa sherehe hii, kwa kitengo hiki naweza nikafika hapa nilipofika. Kwa hiyo nasema nashukuru sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa haya yote yaliweza kufanyika.
Pengine neno lako la mwisho sasa kwa wote ambao wameshiriki kufanikisha ndoa hii na kwa wale wengine ambao pengine hawakufika kwenye tukio lakini wamekusapoti kwa namna moja ama nyingine.
Mimi binafsi nina haki ya kuwashukuru wote wale ambao walioweza kutoa michango yao kwa namna yoyote, wale wote walionisapoti kwa maneno pasipo michango, kwa wale wote walionisapoti kwa sehemu kubwa. Hasa niwashukuru sana hata nyie ndugu zangu waandishi wa habari ambao muonesha kabisa namna ya kuweza kunisapoti. Mlianza kunisapoti toka kwa enzi ya kazi ya umoja na mpaka leo kwenye ratiba ya ndoa yangu. Lakini pia sikutegemea kama kwenye ndoa nyie mnaweza mkawa mnajua kama mimi nina ndoa. Lakini ni swala ambalo nimesema ni swala zuri kwangu, swala la tabaki kwa historia kwenye moyo wangu, kwa sababu hatua ya mwisho nimekuja kuwaona hata nyie watu wa habari mmeweza kuhudhuria kwenye misingi ya ndoa yangu.